Jana tumekesha naye karibu siku nzima kwa ajili ya kesi ya wale wafugaji wakiwepo kina Lenina na wakina Isaya wanaotoka pori la Swagaswaga. Tumekaa naye mpaka usiku saa 2 usiku pamoja na timu yake, na nimshukuru kipekee pia naibu waziri wa mali asili ndugu yangu Mheshimiwa Kanyasu kwa sababu ya msaada mkubwa kama huo. Wafugaji hakika kwa namna ya pekee serikali ya JPM inawasaidia sana. Mimi Mheshimiwa Naibu Spika, kama mbunge ninayetokana na wafugaji letu, kwa baada ya miaka 5 ya kufanya tathmini, ni kumshukuru kabisa Mheshimiwa Rais kwa kuwa amewasaidia wafugaji kupita kiasi. Baada ya tathmini ya miaka 5, Mheshimiwa Rais ameunda timu ya mawaziri 8 kuzunguka ili kuwasaidia nchi nzima, kuwasaidia wafugaji. Lakini kama haitoshi, ametoa mapori karibu 12, lakini akaondoa misitu 7 kwa ajili ya kuwasaidia wafugaji, na kwa ripoti ya Mheshimiwa Waziri hata mapori 14 mengine yatafutwa baada ya muda mfupi ili kuwasaidia wafugaji nchi nzima. Mimi langu kama mfugaji na mbunge anayewakilisha wafugaji ni kushukuru na kumuomba Mheshimiwa Rais, Mungu aendelee kumjalia sana wafugaji wema huo, hatutasahau hata siku moja. Mungu aendelee kukulinda huko ulipo, wafugaji wanafurahi sana. Sisi tunataka tu 2020 kwa kweli utaona shukrani zetu kama wafugaji. Mheshimiwa Naibu wa Spika, kuna machache ambayo ningeomba wizara hii yasimamie. Moja ni kulinda maeneo ya wafugaji. Mfano kule kwetu Simanjiro kuna watu wanaomba kabisa kugombea nafasi za wenyekiti na udiwani kwa sababu tu ya kuuza maeneo ya wafugaji. Mimi niombe Mheshimiwa Waziri, wewe ni mchapakazi na mimi nakukubali sana. Niombe, natoa mfano mmoja tu. Kuna shamba la mwekezaji mmoja anaitwa Gary Hoops. Alikuja karibu miaka ya 70 akaomba kwa mfugaji mmoja wa Kimasai eneo la hekari 2500. Yule mzungu baada ya kuona hili pori liko kubwa sana akaongeza na maeneo karibu eka 8500 sasa hivi. Hajapewa na mtu yoyote, anamiliki mwenyewe na anaanza kwa sasa hivi kuuza kwa wageni wengine. Mimi niombe Mheshimiwa Waziri, kwa sababu wewe unasimamia eneo hili la mifugo, ni vyema kulinda maeneo ya wafugaji. Niombe tusaidiane wote ili kusaidia wafugaji. Lakini lingine, changamoto nyingine Mheshimiwa Waziri, ni hili la kina Lenina. Tumesimamia jana juzi, tumemwona mzee wa kifugaji, ni mfano mmoja tu, wako kina Isaya wanaotoka Kondoa. Mheshimiwa Sanda ameongea sana, tunaomba muwasaidie sana, na ikiwezekana wizara hizi 8 zikutane mara moja kama ambavyo umeonyesha ishara ya kusaidia. Haiwezekani mnakamata mifugo ya wafugaji mnawakabidhi kwa watu ambao ni wanyamapori, hawana uwezo wowote wa kufuga. Kwa nini msipeleke kwenye ranchi za taifa ili ng'ombe zile zifugwe? Mwisho wa siku kesi zitakapoisha, wafugaji wakute wana mifugo yao hawajafa, wameongezeka. Mahakama imetoa hukumu, bado mnaendelea kushikilia mifugo yao. Hiyo sio sahihi. Sisi kama wafugaji hatukubaliani na hilo, halikubaliki popote. Naomba tufanye kama ni compromise. Sisi hatutaki kujua wale waliokosea sheria kama ni wahifadhi, tunaomba mtusaidie jambo moja, tusaidie. Kwa mfano Mheshimiwa mbunge wa Kondoa wa Chemba ndugu yangu amesaidia pia sana katika mambo haya, na mimi niseme tu kimoja, ninyi ambao ni wahifadhi tusaidieni kitu kimoja. Kama mnataka kufanya compromise kama ambavyo walifanya Rwanda kwenye Gacaca Court baada ya mauaji yale ya kimbari, tupeni mifugo yetu. Hatutaki kujua wale waliokosea ni kina nani, lakini haiwezekani mfugaji mkampa mifugo 163 wakati mmekamata mifugo 300. Mnampa 160 wakati mmekamata 300. Miaka 3 walikuwa wao mifugo karibu 900. Sisi tunasema hivi, tukabidhini mifugo yetu. Lakini lingine